Naitwa Bishop Dr. Boaz Solo kutoka hapa Iringa mjini. Nataka nizungumze mambo mawili. Of course, nimetokea hapa sio kama Simba, lakini nimetokea hapa kufundisha jambo la muhimu hasa kwa vijana wa Kitanzania. Nimevaa hii jezi. Huyu jamaa hapa anaitwa Mo. Unajua mtu akifanya vizuri ni vizuri kumsifia. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10 inasema, lolote utakalolifanya hapa duniani lifanye kwa nguvu zako zote. Lolote, hata kama unamenya viazi, fanya kwa nguvu zako zote na utafanikiwa. Huyu jamaa huyu hapa Mo yuko kwenye matajiri, kwenye orodha ya matajiri wakubwa wa Afrika. Kuna wakati alionekana kuwa kwenye teni bora ya matajiri bilionea. Anafanya vizuri, analeta picha nzuri, kwa sababu Mungu wetu Abraham alikuwa tajiri sana kwa ng'ombe, kwa mifugo na kwa dhahabu, kwa pesa na dhahabu. Huyu ndiye baba yetu wa kiroho. Abrahamu, Isaka, Yakobo na Israeli ni matajiri. Hapa nimezindua kampeni, hakuna ugonjwa unabaki, Overcomers. Hakuna ugonjwa unabaki, maanake magonjwa yote yanapona, yote. Hakuna ugonjwa unabaki mbele za Mungu. Kwa nini? Hata Yesu akasema imani yako imekuponya. Unaona, kwa imani magonjwa yote yanapona. Hakuna ugonjwa unabaki, iwe ukimwi, iwe kansa, iwe nini, yote inapona. Sasa nirudi huko kwa Mo. Huyu Mo mpaka awe tajiri namna hiyo, maanake ana bidii. Ukisoma habari zake kwenye intaneti inaonekana kwamba anaamka saa 10 usiku. Saa 10 anafanya nini? Saa 10 anaangalia biashara zake zimekaaje, lakini akitoka hapo kwenye biashara anaenda pia anafanya mazoezi. Unaona? Sasa wenzangu na mimi hata noti ya 100 haiko mfukoni, noti ya buku 10 haiko mfukoni. Halafu unaamka saa 12. Ni kosa. Mimi sipendi hiyo. Sio nzuri. Hapa tunafanya pia matangazo. Tunafanya PA kama unavyoweza ukaona hapa. Tunazunguka mji mzima kwa gari hii ambayo Mungu amenipa, lakini tumefunga vyombo hapa, tunapiga injili ya kutosha kabisa. Tunawaambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Yaani wewe kama hujampa Yesu maisha utalogwa. Na uchawi umetamalaki sana hapa Tanzania. Unaona? Magonjwa mengi watu wanayo ni kwa kurogwa. Lakini nakuja hili swala lingine hili la umaskini, la uvivu, na kemea uvivu. Vijana wengi wa Kitanzania ni wavivu, hawafanyi kazi na kwa hiyo hawana pesa. Huwezi kushika pesa kama wewe ni mvivu. Mo anaamka saa 12 asubuhi, saa 10 usiku anaamka. Wewe hauna hata pesa alafu unaamka saa 12. Huwezi kupata akili nzuri. Unajua ukiamka usiku hata akili inafanya kazi. Akili inafanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukafanya mambo mazuri na ukapata pesa. Mungu akubariki sana. Bila shaka umekamata hayo mambo matatu nimeyachanganya pamoja: bidii kama anayotuonyesha Mr. Mo, lakini pia Biblia inasema Methali sura ya 10 mstari wa 4, atendaye mambo kwa mkono mlegevu atakuwa maskini. Yaani wewe ukiwa mlegevu lazima utakuwa maskini, huwezi kufanikiwa, huwezi kufika mbali, mambo yako yatakuwa ovyo ovyo. Lakini pia nimezungumza kwa habari ya kupata pesa, lakini kwa habari ya kumjua Mungu, na kwa hiyo magonjwa yanakuogopa. Vijana wengi leo ni maskini kwa sababu ni wavivu, wanaamka saa 12. Mo anaamka saa 10 usiku. Mungu atusaidie. Mungu akubariki pale ulipo, vyovyote utakavyoichukulia. Najua washabiki wa Simba watasema sana, lakini nimeongea zaidi zaidi, sawa, lakini hata Simba yenyewe iko vizuri. Methali 28 mstari wa 1, uwe jasiri kama simba. Ndiyo, wenye haki ni jasiri kama simba, na mimi ni jasiri hapa na niko vizuri, namshukuru Mungu. Mungu akubariki pale ulipo. Amen.